Katika changamoto yoyote ambayo unapita, unapokaza kumpenda Mungu, Mungu lazima atajifunua kwako. Unapokaza kumpenda Mungu, Mungu lazima atadhihirika kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mahali popote ambapo Mungu anachukua utukufu, huwa anachukua na aibu. Bwana asifiwe sana. Mahali popote ambapo Mungu anatamani kuchukua utukufu, huwa anachukua na aibu. Kwa sababu kama Mungu anatamani utukufu uonekane kupitia wewe, na kama Mungu anatamani utukufu upitie kwako wewe, mahali popote utakapopita katika changamoto zozote, Mungu atakuwa katikati yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu anagundua na anajua kabisa kwamba utukufu wa mara ya mwisho utakuwa mkuu kwa sababu ya jina langu. Tunapokaza kumpenda Mungu, tunapokaza kumtafuta Mungu, si mara zote tunampenda Mungu katika mazingira yaliyo bora. Si mara zote tutampenda Mungu katika mazingira mazuri. Si mara zote tutamwishia kumwambia Mungu tutampenda katika mazingira ambayo tunapata kila kitu. Kuna mazingira yanakuwa magumu kupita kiasi. Kuna mazingira yanakuwa yaeleweki kabisa. Unatamani usifiwe, lakini watu wanaleta kejeli. Unatamani upewe sifa, lakini watu wanaleta mambo ambayo wewe hukutarajia. Unatamani upate mkate wa kila siku, lakini unaona mbele yako kuna mawe. Unatamani kuna vitu vipate, lakini vinashindikana kuvipata. Ila ndani yako, kwa sababu unajua mkataba wangu wa kazi kati yangu mimi na Mungu, kuna mazingira yanafika ambayo kwa akili yangu siwezi, kwa namna yangu siwezi, lakini Mungu nachokuomba katika hatua hii niliyofika ambayo siwezi kuendelea mbele, Mungu ninaomba uintervene, uingilie kati. Unapojaribu kumwambia Mungu aingilie kati, maanake unaonyesha kwamba Mungu, hata katika changamoto hii, Mungu mi bado nakupenda. Hata katika mazingira ambayo unapita, Mungu bado anakupenda. Na kwa sababu Mungu bado anakupenda, Mungu naomba ujidhihirishe ili wengine wajue kwamba Mungu kweli ninakupenda. Na unapomwambia Mungu ajidhihirishe, ndivyo Mungu anavyofanya utendaji kazi wake kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.